Ni kitendo cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, piga vita na kuwafichua wakwepa kodi wanaturudisha nyuma.
Serikali inaongozwa kutokana na mapato. Mapato ndo uwezo wa serikali kutoa huduma zinazohitajika, kutoa ulinzi unaohitajika, kutoa usalama unaohitajika, lakini zaidi ya yote kuboresha miundombinu. Kwa hiyo TRA, nafasi yenu ni kubwa mno katika maendeleo ya nchi yetu. Pale TRA yetu ilipoimarika na kuanza kukusanya mapato, ndipo tumeweza kufanya miradi mikubwa mikubwa ambayo inaitofautisha Tanzania changa na Tanzania kijana leo. Tunaweza kusema sasa hivi Tanzania ya leo ni Tanzania iliyokomaa na iko tayari kuanza kusonga mbele kwa uwezo wake sasa. Huko nyuma TRA na vyombo mbalimbali vya kukusanya kodi vilikuwa vya kukimbiwa, lakini TRA ya leo ni ile inayoeleweka, inayowafikia wananchi na kuweza kuwashawishi kuelewa nafasi na wajibu wao katika kuchangia uwezo huu tunaojivunia hivi leo. Niwaombe wenzangu na nitoe wito kwao kwamba nao wawakaribishe kama mnavyosema mlango kwa mlango. Kwa hiyo ni mlango wa biashara, lakini na mlango wa mtu binafsi. Kwa hiyo yeyote anayefanya biashara, alimradi anatekeleza kwa wajibu wa leseni yake aliyokuwa nayo, kwa kitambulisho alichokuwa nacho, basi bado ni rafiki mkubwa wa TRA. Na hapa waulize maswali, wawaulizeni ni kipengele gani, mjadiliane mpaka kuweza kufikia mwafaka.
Ni wasii tu tutumie hii fursa kutoa ushirikiano kwanza, lakini kama tuna changamoto zozote basi tuzieleze, kwa sababu zoezi hili ni maalum kwa ajili ya kuwasikiliza ninyi, kwa maana hili zoezi ni la kwenu. Lakini pia kama kuna maoni yoyote kwa ajili ya kuboresha huduma zetu, basi pia tunawasikiliza. Sambamba na hilo, lakini pia nitoe wito kwa wafanyabiashara wote kuhakikisha wanalipa kodi zao za wakati, kama vile kodi ya ongezeko la thamani, kodi za wafanyakazi, kodi za zuio, kodi za mapato, lakini pia niweke msisitizo kwenye kodi ya majengo. Pia mwisho kabisa ningependa nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wanapofanya mauzo yoyote basi wanatoa risiti za mashine ya EFD. Lakini pia na wanunuzi tuhakikishe pia tunadai risiti wakati tukinunua. Kama mnavyojua, kuto kutoa risiti na pia kuto kudai risiti ni kosa kisheria na adhabu zake ziko wazi kabisa, zimeainishwa. Kwa mtu ambaye hatatoa risiti atawajibika kupata adhabu kati ya milioni 3 hadi milioni 4.5, lakini kwa yule ambaye hatodai risiti pia anaweza kuwajibika kupata faini ya 30,000 hadi milioni 1.5.
Changamoto kwa sasa hivi sizioni TRA kwa sababu huduma tunazipata kwa wakati, na halikadhalika nyinyi mnatutembelea watu wa TRA mnatuweza kutuelimisha kuhusu kutoa risiti. Na washauri wafanyabiashara wenzangu wengine wanaowakimbia watu wa TRA wakaguzi wanaopita ni watu wazuri tu, kwa sababu wanatupa elimu, tunapata faida jinsi ya kufanya biashara zetu. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wenzangu wanaokimbia maduka wasiweze kuyakimbia wala wasiweze kuwafunga, wasubiri waje wapate elimu. Mimi nimeweza kupata elimu vizuri na nimeweza kuwauliza maswali mengine, baadhi wameweza kunijibu, na hata mashine ilikuwa na changamoto kidogo, leo imenigomea kutoa risiti. Amekuja mama hapa amenielekeza jinsi vizuri, kwa hiyo nimeweza kulifanyia na nimekwenda nimeweza kupata barua hii hapa TRA. Kwa sasa hivi ninayo, kwa hiyo akanielekeza tu vizuri. Kwa hiyo tusiwakimbie wanapokuja TRA, Ni rafiki zetu, watu wazuri.
Katika kitu ambacho nilikuwa sikielewi kabisa kuhusu TRA ni katika kununua hizi mashine za kutoa risiti za EFD, ambao kwa awali nilikuwa naelewa nikinunua natumia pesa yangu mimi kama mfanyabiashara. Nilikuwa sielewi kama tukikadiriwa makadirio ya kodi, pesa una uwezo wa kurudishiwa kwa kupunguziwa kwenye ile kodi yako unaolipa serikalini. Kitu kingine, namna ya makadirio pia kutokana na biashara yako, unapofeli pia biashara una uwezo wa kufuata kwenda TRA na kuwaeleza wakarudi kukadiria dukani kwako upya na kila kitu kikaenda sawa. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa TRA kuja kunitembelea dukani kwangu na nimejifunza pia vitu vingi sana ambavyo mwanzo vilikuwa vinanipa utata. Nahisi kwa sasa hivi nitakuwa na elimu ya kutosha sana kuhusu TRA na nitakuwa mlipaji kodi mzuri sana. Tusikimbie tukiwaona TRA, tujaribu kuwa karibu nao ili tuweze kujifunza. Mimi nadhani ukijifunza utalipa kodi kwa amani sana na kwa upendo. Ukijua kodi yako unaenda kujenga taifa lako.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.